Watu wa Lamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi leo nataka kuzungumza kama mtu kutoka jamii ya Uswahili. Nyinyi mko hapo, mimi niko hapa, lakini sote changamoto zetu ni zile zile. Jamii ya Waswahili ikiwepo Mombasa, ikiwepo katika ufuo wa pwani, ikiwepo Lamu, wameangamizwa na watu ambao twawajua. Hapa Lamu mumepoteza miaka 5 kwa kuweka gavana ambaye hafai. Na waomba jamii ya Waswahili na jamii ya Lamu kuleta nusra yenu, lazima muhakikishe mumempigia kwa halaiki Gavana Issa Timamy. La pili, sisi tuko na William Ruto na Mudavadi na ndugu yetu Wetangula kama washirika. Sisi hatuimbi baba, sisi hatuimbi mama, sisi hatuimbi tibim, sisi hatuimbi tialala. Sisi watu wa pwani hatuna haja tena kukodisha ukombozi. Kama ni wakombozi, tuko na Muhammad Ali, tuko na Aisha Jumwa, tuko na Ben Tayari, tuko na vijana na wasichana wa kipwani ambao wako ngangari. Sisi tuko katika Hustler Nation, na katika hiyo Hustler Nation, wakati hiyo iliyopita Raila Odinga alikuja hapa pwani, tukampa kura zetu sisi wa pwani kwa halaiki ili atulinde na Uhuru Kenyatta na wizi wa mashamba na ufisadi wa Uhuru Kenyatta na ufisadi wa familia ya Uhuru Kenyatta. Sasa huyu mzee wa kitandawili Tega, mzee wa Tibi Mtialala, amekuja kwa wapwani kutuomba sisi kura zetu kumlinda Uhuru Kenyatta na ufisadi wa Uhuru Kenyatta na uporaji wa mali ya Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta akishirikiana na Hassan Joho, akishirikiana na Raila Odinga, wamechukua bandari ya Mombasa, wameipeleka shambani kwa Uhuru Kenyatta Naivasha. Uhuru Kenyatta sasa anajitayarisha kuiba bandari ya Lamu. Sisi tumwambia Raila Odinga, kikaragosi hicho, hiyo mzee wa kitendawili, yale maneno ya Bob Marley aliyosema, you can fool some people sometimes but you can't fool all the people all the time. Na mwisho, sisi tuliona vile huyu ndugu yetu Orengo alifanya. Wao pia walikuja hapa kunyakua ardhi. Raila Odinga alinyakua ardhi Lamu. Raila Odinga amejitayarisha kunyakua ardhi za wapwani. Yeye na Orengo akajipa ardhi. Na sisi twamwambia huyo mzee Raila Odinga, tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu twakuweka katika wheelbarrow, wewe Uhuru Kenyatta na wewe na huyu anaitwaje gavana wenu hapa, Fahim Twaha, tunaweka katika wheelbarrow, twawapeleka makwenu tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu. Na sisi twasema Muislamu, Abdullah, Swalha, Ali na wote wako na haki sawa. Wewe Matiang'i umechukua watoto wetu, wamepotea katika miji yetu na mitaa yetu kwa shutuma za kwamba wao ni magaidi na nyingine. Mimi nakupatia onyo Matiang'i, kwa uwezo wa Mungu tukishirikiana katika serikali ya Hasla, utatuambia kila kijana wa Kiislamu alipotelea wapi. Wewe na Uhuru Kenyatta, na mukikosa kutuambia wale watu walipotelea wapi, tutawachunguza, tutawashtaki, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutawafunga, na zile familia tutazipa fidia kwa kupoteza watu wao. Kwa hivyo nyinyi Waswahili, Waislamu, msikubali mtu yoyote kuwafanya nyinyi ni raia nusu. Nyinyi hapana raia nusu. Hii nchi ya Kenya ni ya kila mtu, na wewe uko na haki, na hakuna polisi ya kuzuia katika Old Town, hakuna polisi ya kuzuia popote. Polisi yoyote akija na wewe akijaribu kukudhulumu, steady naye. Hakuna polisi aweza kukunyima haki yako. Kwa hivyo kumaliza, nilisikia Kindiki, nilisikia Wetangula wakitoa msimamo wa Supreme Court leo, si ndio? Walisema Supreme Court wameangusha BBI. Hao ni mahakimu masita masaba, Wameangusha BBI na Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, yule mtu wa kitandawili. Sasa tarehe 9 mwezi wa 8, Raila Odinga huyu kitandawili na Uhuru Kenyatta wataangusha inshallah na Wakenya milioni 50 ili William Samoei Arap Ruto awe rais wa 5 wa Jamhuri ya Kenya. Mungu awabariki watu wa Lamu.
Haya, huyu anaitwa Hassan Sarai ambaye